Society inakuwa imeweka mwanaume juu ya mwanamke.
Okay, as per me, I don't believe that.
You don't believe that? Why?
Yes, kwa sababu kwenye tumefika, what you can do, I can do.
Yeah.
Like kama I'm a chef, pia wewe ni chef. So hakuna venye unaweza niambia.
Wewe unaweza panda juu ya roof kutengeneza aerial.
Yes, as long as inaleta pesa, I can do it.
Unajua wanawake wanapendanga sana kusema every man can do what the man can do until ifike time ya kutengeneza aerial juu ya roof. Hapo tunasikia nyinyi wanaume endeni mkatengeneze aerial.
I can do it.
You believe that saa hii society haiko hivyo?
Yes. Yeah. Kwenye imefika haiko hivyo.
But ilikuwa hivyo, ilikuwa kitambo.
Yeah. Kitambo yes ilikuwa hivyo juu tulikuwa tunategemea mababa sana. Yes, but of late.
So do you think changing that, are we changing creation? And do you think itakuja back to bite?
Yes.
Because now we have more women wenye wanasema, hey, men are blah, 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 blah. Baadaye baadaye wako like, oh God, sahi kukiitwa conference. Unakumbuka kuna Nigeria alikuja huko akaita conference ya wanawake wakuja waombe wapate mabwana, walikuwa wengi.
Yes.
Do you think that's affect? What do you think? What do you think? Okay, first of all, wanasema sahi you don't think it's that way, but it was that way before.
Yes.
What do you think are the effects of mwanamke kuwa juu mwanaume?
Okay, mwanamke akiwa juu atalemea mwanaume. Juu kama like nikitaka ninunulie kitu, unaona? But sasa hiyo ilikuwa kitambo, alikuwa ananunulia mtu kitu. As in baba alikuwa ananunulia mama kitu.
Mwanamke.
But sasa imefika kwenye I can work, naweza jinunulia. Unaona? So kwenye imefika, I don't think
Wewe unadhani iko sawa tu.
yes.
Hauna shida nao.
Yeah.
Baba, accountant from Tanzania, Magufuli land.
Yes.
Yes, sir.
Now, it's not a yes or a no, a yes or a no answer, because when I agree with the first lady when she said what men can do nowadays, ladies can do. But in my opinion, ladies have taken advantage. What has happened is that when that superiority started shifting, because it has, I mean, everything has been centered with provision, money, pesa. Wewe unaweza provide, so unasikia hata vile anasema unaweza provide, mimi naweza provide. So they have centered this, they have centered the modern relationships on provision. And now that's where the problem is. Kwa sababu, because when a man was created, he was created to provide. And so because of that, a man knows that I'm supposed to provide. And so a brag, hakuna kubrag kwa sababu ya hiyo, because that's your responsibility. By design from God and also by law. Nikishindwa kuprovidea wife yangu leo, of course atanipeleka kotini na I'll be pressed to do it. So we know that is our responsibility. But for a woman, because it's not the responsibility na ame step into that shoe ya kuprovide, kuna hii kiburi inakujanga inawa.
So kuna imbalance.
Yes. Yeye anakuwa anajenga kiburi fulani. Anakuwa because she starts looking down upon men when they are not able to. Na hapo ndio sasa ile superiority inakuja inakuwa abused. Because they are doing something they are not designed to do, and because they wana ile power ile, yeah, sinaweza fanya, unasikia amesema sinaweza fanya, ana take advantage. And that has been the problem, and that has been the cause of so many breakups, so many divorces that are happening all over. It is because women are taking the place of men, whether kwa kupenda or kwa kutopenda, depending with their relationships. And then now they are taking advantage of it. And that's my problem.
You think that there's a problem na hiyo?
Yes.
Nikuulize, now forget about hata relationship and stuff like that.
There's a big problem. Yes. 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 Yes.
Do you think pia, have you, like in terms of it to job opportunities and stuff like that, do you think in society, do you think men are given kipaumbele like?
Yeah. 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 They are. And that is wrong. Because we've seen women who've done marvelous, who've done great things, right? We've seen, I mean, Michelle Obama, she's been so supportive of her husband. I mean, the way we read and see. And she's done marvelous. She's a role model to many. So you can't deny a woman a chance because she's a woman. I can't vouch for that.
But what you have a problem with is women.
What I have a problem with is you give them a chance and they start taking advantage of that chance. Now they start looking down upon the man. Sawa?
And that's why unasikia kwanza Kenya sahii kuna shida sana ya boy child because things are changing.
Ako affected.
Things are changing.
Pauline, do you agree that wanawake watalilia opportunity, but wakipewa opportunity, wakisema tuko sawa sasa, tuko sawa, ukipewa kazi, but sasa nyinyi mnachukua kazi, inakuja sasa inaleta kiburi, inaleta madharau, na ndio inavunja hata manyumba, inafanya hata inavuruga, ina break the balance in society.
Yes. Correct.
Yes, hapo nita support.
Ehe.
Juu once mwanamke amepata pesa, like kuna ile unakuwa na ile nguvu fulani. Sa inafika hadi hutaki kusaidia mwanaume. Unaona? Like uliipata yes, lakini siwezi kuprovidea kama umekaa kwa nyumba. Unaona? Siwezi. So lazima wewe pia utoke. Juu wakati sikuwa nayo, ulikuwa unanibeba beba juu juu. Unaona? So lazima pia wewe utoke. So kupata mwanamke kupata kazi, yes.
Ehe.
I have a friend.
Ehe.
Okay, of course, we are on TV, so I can't mention the, yeah, of course.
Ah, usimtaje. Wacha tumuite Kenti.
But yes, ex, yes, a good friend.
Anaitwa Kenti. Ehe. Anaitwa ni tunampea tu jina Kenti.
Tunampea jini, Kenti, tumpatie Kenti.
Eh. Eh. In fact tunamuita Kenti MOG.
Kenti, this friend of mine alikuwa anafanya kazi somewhere in a big company, in a big company.
Eh.
And then he lost his job. When he lost his job, of course, he stayed quite a number of years without finding another job. Alikuwa tu niko hustle nini hapa na pale. He was my neighbor zamani.
Anapambana.
Long story short, one day anatoka nje kupambana apate hata ya sukuma wiki jioni because he's a man. Na ana knock mlango, mlango inajifungua. Like anamenock mlango inakajifungua. Na kawaida amezoea kufunguliwa.
Ikaingia. Ikajifungua.
Hiyo ikajifungua. What happened? The wife took everything na akatoka na hata akasahau kufunga mlango.
What happened? Mayo.
You see, these are real, it's a true story. And this is what is happening all over, you know? And that's why I'm saying when a woman has that power, has that money power, has that opportunity, they tend to lean more on emotions. Like they do their things kwa kutumia emotions, you know? Which for me has been a problem.
So for you ukaulizwa unaweza sema by design, with all respects absorbed na nini, a man should provide.
Yes. A man should provide.
No, na hata si provide, like a man should be, society should favor a man and then the man leads the woman.
Yes. Yes. Yes, the man leads the woman. Because a man kidogo emotions hazikuangi mingi sana.
Ako stable.
Sama wako sober. Unless ame, yeah.
Madem emotion wamevuruga.
Dem ako amevuruga huko manze, ame, a lot of stuff.
Amekosanisha watu.
Amekosanisha wasee. Hawezi, okay, sorry. I'm not against women. But a woman could keep a friend for 1 year is very difficult. You know why?
Unasema bestie, my bestie, my bestie.
Yes, and then the following day, au after a week, huyo shetani yeye.
Shetani.
You know, you see, so I think I'm not against women being given opportunities. Of course, they should be given opportunities because we've great women. We have examples of great women who have done marvelous.
But it's so funny, example zenye unatumia kama Obama na nani ni juu ya bwana yake. Eh, poa nakucheki.
Yeah, ni sawa. I'm just saying, what I'm trying to bring here is that we should not undermine women in any way.
Yeah.
But also we should be very careful when we give some women chances because they tend to
Pauline, do you agree that ni sawa demu anafaa kuwa empowered lakini mwanaume uke juu kidogo because wanawake kidogo watachoma?
abuse that.
Mi sikubali na hiyo.
Kwa nini ukubali?
Sikubali juu unaona mwanaume akipata pesa anafeel aongeze wanawake.
Na hii story ya pesa unataja sana because kuna so many other ways of empowerment kuliko pesa. Inaka pesa is a very big kwa mademu.
But hakuna kitu unaweza fanya bila pesa.
Kuulize, in any other way, in sema in an office setting ama in a church setting ama nini, do you think that wanaume wanafaa kuwa mbele kidogo and then wanawake wafuate?
No.
Even in other things.
No. I don't think.
Au agree na huyu jamaa, men are more stable in places of power and stuff like that?
Juu no.
Tazama Rembo TV kwenye Startimes channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.